Culture sana ati Adventista jua likitua, Sabato imeingia, tupike chapo, tujitayarishe asubuhi tukuje. Saa zingine hata tuna miss Sabbath school, hivyo hivyo tu. So ikakuwa kwake ni culture. So hakufikia mahali kwa kufanya uamuzi ya kumkubali nani?
Yesu kama Bwana na Mkombozi wa maisha yake.
Yes. Na akakwenda kule shuleni, akajitahidi, akasoma, akahitimu vizuri. Sasa akafikia mahali sasa maisha huanzia, mahali ambapo hauna mzazi wa kukucontrol, kwa katika chuo kikuu. Na akafika pale akasoma, akasoma, lakini pale katika chuo kikuu akaingilia uraibu wa madawa ya kulevya, kulewa na mambo zingine mingi. Sasa akiwa pale ndivyo ujue mtu kukua unique ni vizuri. Akapatana na msichana mmoja, aliingiwa tu na kitu tu hivi. Unajua hawa wahubiri wa Jumapili kuna kitu moja, ingawa kwao ni kutafuta pesa. Kuna wahubiri wanasema kanisa langu hata walevi wanakuja wengi sana, kama yule anaitagwa
Kiengei.
kuna Kiengei, yeye ndiye latest saizi ni yeye anasema. Kuna mwingine a comedian, hata huwa sisemi ni pastor.
JJ.
Neno.
Kuria.
Kuria, yes, Kuria. Kanisa yake iko Blue Spring. Yeah, Blue Spring kuna kila aina ya anasa. Sasa huyu kijana siku moja tu akiwa amepiga mtindi yake vizuri.
Tafsiri kwa sababu ya wale wazee, kupiga mtindi ni kufanya nini?
Oh, kupiga mtindi ni kulewa. Akiwa tu amelewa vizuri. Asante. Sasa akiwa amelewa tu vizuri akaamua siku moja, akakumbuka mimi ni Mwadventista na leo ni siku ya Sabato. Kaenda kanisani. Na akasikiza tu na akatoka. Sasa msichana mmoja alimnote vizuri. Na ikakuwa pia yule msichana anasomea wapi? Katika hicho chuo kikuu. Sasa akaanza kumfuatilia, akatengeneza urafiki naye, which is very rare kwa sababu sijui kama sisi tunafunza watoto wetu mtu akianza kulewa usiende naye. Unajua hizi vitu ni choice. Kwa sababu kwa saa hii by the way mnafaa kuwa saa hii that divine hour prayer, elders wenye watakuwa wanaongoza ombi, tuombee makanisa yetu, kwa sababu saa hii hata elders wanabugia pombe vile wengine hawajapatikana, lakini wanakunywa nini?
Maombi.
Mvinyo. Hadi unashangaa sasa hawa elders ni wao wanastahili kuongelesha nani?
Vijana.
Vijana. Sasa huyu kijana, yule msichana alipoanza kumfuatilia ndivyo alianza kumwambia kuhusu Yesu. Unajua by the way, Yesu, mambo ya Yesu ni ngumu. Kuna watu mpaka wa leo tunaambia mtu Yesu anakupenda. Ako like, hey, Yesu ni nani? So yule msichana akaanza tu nini? Kutengeneza urafiki na anaongea ongea na yule kijana. Na ilifikia mahali yule kijana sasa akaongeleshwa sasa. Unajua kuna saizi najua katika kanisa letu kuna discussion ya kama kuna Roho Mtakatifu ako na Mungu, the Holy Trinity, kila mtu ako na kazi yake. Godhead ako na kazi ambayo anafanya, Yesu ako na kazi yake, na pia Roho ako na kazi yake, na imedhihirika wazi kwa sababu ile dove yenye ilishukia nani, kukatoka sauti ilikuwa ni nini? Wakati Yesu alikuwa anabatizwa na Yohana.
Roho Mtakatifu.
Sasa utakuja kusema aje hakuna the Holy Spirit? It is not recorded in the book. Na kuna ishara moja, A dove, a pure white, pure white, ambayo inaonyesha nini? Utukufu. Akashuka Na kutoka sauti kasema huyu ndiye.
Ya mwana wa
Yes. So Roho Mtakatifu yupo. Sasa yule kijana, na kwa wale hawajui, ukikuja kuchukua hatua ya kubatizwa, hiyo ni kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Huwezi amka tu hivyo siku moja ati umesikia wito, bali kuna huo msukumo ambao tu huo unakusukuma until that moment umechukua decision ya kusimama ukasema, hapa I don't care kama Shiko ameniona nikiwa mlevi, I don't care kama nilipata mimba, niko hapa niko na mtoto, I don't care nilikuwa nimeshughulika na mambo ya dunia sana. Saa hizi mimi mwenye naona tu ni Yesu. Yesu ambaye alinifilia pale msalabani. Na kulingana na kitabu moja kimeandikwa na mwandishi anaitwa Josephus, akielezea Josephus inasemekana alizaliwa miaka 3 baada ya Yesu. Sasa sio ni mtu alipata wazee wa hiyo wakati.
Mm.
Na sasa jinsi aliandika hiki kitabu ni kulingana na yale maswali aliuliza nani?
Yes.
Wale watu ambao walishuhudia Yesu akikua, akienda katika madrasa, akifunzwa na walimu hekaluni, na akianza kukariri Biblia, na akiwa anahusishwa kama kijana wa fundi wa mbao, si ndio? Si baba yake alikuwa fundi wa mbao.
Mm.
Sasa ilikuwa ni ngumu sana ule wakati watu kuelewa ati mnatuambia huyu ndiye Masihi na tunamuonaga pale akipiga randa, na hatumii magic, anachoka, sweating. Inaonyesha nini? Pia yeye alionyeshwa lazima ukiwa kwa hii dunia ufanye nini?
Okay.
Yes. So hii inaenda kwa wale vijana hawataki kufanya kazi lakini wanataka. Ndio sasa hapo ndio sasa hizo nini zinaingilia. Unapata Kilimani moms, sasa wewe unaenda huko unatafuta wenye wako na pesa. Wanawaitaga Ben 10. Wako na pesa. So anakuambia Uber uchukue atalipa. Hivyo hivyo. Sasa huyo Josephus anaandikaga hicho kitabu anasema, ndivyo Yesu aweze unajua hata ikuwa mbali, ndivyo afike mahali alisulubiwa. Ilikuwa Golgotha ama ilikuwa wapi?
Mm.
Hapo. By the time afike, yani Yesu alikufa kifo very shameful. Yenye unajua wezi ndio wao walikuwa, hiyo ilikuwa sheria. Ya kuwekwa kwa msalaba ilikuwa the final thing, aibu ya mwisho kabisa. Kupigwa misumari kwa msalaba ukiwa hauna nguo. Sasa Yesu by the time afike kule msalabani, yale mambo alipitia, inasemekana zile hooks ambazo walikuwa na charazwa nazo zilikuwa hooks ziko na iron, very sharp.
Charazwa nazo. Mm.
Inakaa sasa kama hivi venye mkono yangu inakaa. So when they whipped Jesus,
Inatoka manyama.
ilikuwa inashika nyama wanavuta. Huo ndio uchungu Mungu Yesu alipitia. Kwa wale watu wameikatakata mboga, ukijikata tu kidogo hivi uone, yani kujikata tu. Sasa imagine Yesu alikuwa anacharazwa na hizo hooks ambazo ziko na iron alafu inavutwa na kutemewa mate. Unajua hiyo ni kudharauliwa.
Mm.
Akipita tu hivyo temewa mate, anagongwa na mayai zimeoza, anagongwa na matunda zimeharibika, kila kitu. Na alipitia hayo yote, hicho kifo cha aibu kwa sababu ya nini?
Yeah.
Ya dhambi zetu. Na kitu kingine ambacho perhaps is not recorded in the Bible, lakini Josephus anaisema, sio miracle zote zingeandikwa katika Biblia. Lakini Josephus akiandika alikuwa anasema mahali popote Yesu alikuwa anapitia, kama hapa hivi apitie tu hapo akiteremka hivyo, nguvu zake ambazo alikuwa nazo zilikuwa zinaponya mtu ikiwa tu amekaribia tu, kama amepitia tu hapo na kuna mtu hata hakuwa na amegonjeka kwa muda, alikuwa anaponywa. Na nijua alikuwa na imani, kwani yule mwanamke ambaye alikuwa amevuja damu, si alichukua tu hatua siku moja?
Mm.
Because at that time Those people who had such weird diseases, yani ugonjwa hazieleweki, ukoma, nini, they were termed as outcasts. Yani wao ni watu wa kutupiliwa mbali, hawa deserve kukua kwa community. Unaelewana?
Mhm.
Sasa yule mwanamke alichukua decision akasema, sasa mimi hata sitaki kujua. Mimi kenye tu najua nikiguza tu pindo la Yesu, nguo yake tu hivi, yeah?
Nitapona.
Nitapona. Na Yesu alikuwa amezungukwa na jeshi, usicheze na hao watu. Simoni Petro aliambiwa na Yesu mara kadhaa. Kuna wakati aliambiwa rudi nyuma, nyuma yangu shetani.
Mm.
Juu Yesu alikuwa ameona. Juu Simon alikuwa, ulikuwa unashindwa Simon alikuwa aina gani, lakini alikuwa anaamini Yesu haezi guzwa akiwa. But venye kiliumana alimkana mara tatu. Unaelewana? Lakini he was very quick to defend Jesus kwa sababu ile wakati Yesu alikuja akapigwa busu na akashikwa na wale askari. Kuna mtu alipoteza sikio.
Askari.
Na ndivyo kukata mtu sikio na usimguze mahali kwingine juu ni sikio tu ilionekana imeanguka chini. Sio ni professional. Lakini na yeye Yesu akachukua sikio. Na ndivyo ujue saa zingine tunakuwa tumepumbazwa na shetani. Imagine Yesu alichukua sikio, yeah?
Na akachukua Yesu tena.
Likarudishwa, lakini
Akachukua Yesu.
bado waliendelea
Kumarest.
kumwarrest.
Badala
Sasa hiyo inaonyesha a very big danger.
Aha.
Unaweza kuwa hapa kanisani lakini usimjue huyo Yesu. Unaweza tembea na Yesu, unasemaga tu unatembea na Yesu, labda kumbe umekuwa ukitembea na wilo wa Tongaren. Yeah? Yeah? Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hiyo power ilikuwa na Yesu. Sasa turudi kwa ile hadithi yetu. Sasa yule kijana alipoanza kuongea na yule msichana, alianza kubadili mienendo yake, na sasa akaanza kukuja kanisani sasa akiwa sawa na akiwa ready kusikiza habari hii njema yenye amekuwa akisikia tangu utotoni, lakini hakuwahi jua inasema nini. Na ni kwa nini inafanyika hivyo? Kwa sababu we fail kama the leadership ya kanisa kutenga muda wa kufunza nini? Biblia. Kwa sababu Yesu na alikuwa anajua hiyo mambo yote, bado alipitia kwa nini? Kwa madrasa, venye tu niliwaambia. Na si kwa madrasa tu. Ellen G. White niliwaambia mchana kuwa mama yake alikuwa anamfunza nini?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu, akiwa amemkalisha wapi?
Kwa paja yake.
Kwa mapaja zake. Hiyo unaweza ipata kwa Desire of Ages. Uangalie Jesus as a child, I guess, kitu kama hiyo. So yule kijana vile alianza kusikia maneno, anasikia ni kama anaisikia kwa mara ya kwanza. Alifikia mahali akasukumwa na jambo tu likamwambia, sasa wewe mkubali huyu Yesu. Na akamkubali Yesu. Akaweka rekodi ya kufanya harusi na yule msichana katika kanisa ambalo wazazi wake pia walifanya nini?
Alifanya.
Walifanya harusi after 40 years. Si alizaliwa, wazazi wake walipatana, yeye akakaa maisha yake akaponda raha for 40 good years. Akiwa at 40 ndivyo aliweza kupata nini?
Ndio.
That light, ujumbe, akapata huo mwanga na akaweza kufanya nini?
Harusi.
Kufanya harusi. Na huwa inasemekana kuwa, kielezea hiyo hadithi kwa mission reading, ya kuwa maisha yake yalibadilika na akafikia mahali mpaka kwa kuwa yeye ni mmoja wa viongozi wa kanisa.
Kanisa. Amen. Amen.
So this shows the beauty of the church. And I love something ambayo unajua Sulemani, despite having wisdom, alikuja Sulemani nikaa alikuwa tu ana perfect kila kitu yenye David alikuwa anafanya, baba yake. Alikuwa anaingia in those steps, anazifeel vizuri, lakini si kwa mambo mbaya, kwa mambo mzuri. Na venye tuliwaambia, sisi kama binadamu huwa tunakwazwa tu.
So aliandika kitabu Solomon's Song. Tusome katika hicho kitabu Songs of Solomon, ndivyo watu wengi wanakijua. Chapter 4, tuone akidescribe the beauty of the church. Songs of Solomon chapter 4 verse 1.
Yasema hivi: Tazama, u mzuri mpenzi wangu, u mzuri, macho yako ni kama ya hua nyuma ya barakoa yako, nyuma ya barakoa yako. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza bavuni pa mlima
Gilead.
Gileadi.
Tuendelee hadi 4.
Meno yako ni kama kundi waliokatwa kwa manyoya, wakipanda kutoka kuoshwa, ambao kila mmoja amezaa mapacha, wala hakuna aliyefiwa kati yao. Midomo yako ni kama uzi mwekundu, na kinywa chako ni kizuri. Mashavu yako ni kama
Kipande
kipande cha komamanga nyuma ya barakoa yako.
komamanga.
Shingo yako ni kama mnara wa Daudi uliojengwa pa kuwekea silaha. Ngao 1,000 zimetungikwa juu yake, zote ni ngao za mashujaa.
Umesikiza yeye anaambia mpenzi wake. Sasa na yeye Mungu, baadhi kanisa yao inalinganishwa na nini?
Mwanamke.
Yes. Sasa haya maneno hii maneno ambayo Suleimani anataja hapa inaonyesha the beauty of the church. Na mwanamke katika Biblia amehusishwa na mambo mengi sana. Mengi sana. Na kuna kitu moja ambacho napenda kuhusu mambo ya Mungu. Ukiangalia familia ya Yesu, kuna watu ambao wanatajwa ambao kama machoni mwa binadamu hawafai, lakini kwa Mungu wao wanafaa, kwa sababu Mungu anaona vitu ambazo sisi hatuwezi ona. Kuna umeisikia kisa cha Yuda? Unajua Yuda? Yuda ambaye alikuwa father in law kwa nani? Si alikuwa father in law kwa msichana mmoja. Msichana ambaye alifiwa akabaki akiwa
Yatima. Au mjane.
mjane. Yeah? Alipobaki kuwa mjane, siku moja akakaa hivi akaona, hii sasa mimi nitakaa tu bila generation. Hapo amepata watoto. Sasa akaamua siku moja kuenda kutega. Akaenda tu mahali siku moja akaamua kukuwa prostitute for a day. Lakini alikuwa ametega nini? Target yake ilikuwa tu mtu mmoja tu, Yuda. Eh? Naye Yuda, mzee ambaye anaheshimika sana. Eh? Elder wa kanisa. Kapitia pale akaona kidosho mzuri, amejipodoa vizuri kabisa. Na akaingia kwa mtego. Na baada ya kuzini akamwambia yule msichana kuwa hana pesa, lakini anaenda kufanya nini? Walikuwa wanaenda ng'ambo fulani. Kulikuwa na seasons za kuenda kufanya nini?
Kutoa mbuzi manyoya.
Kutoa mbuzi manyoya. Sasa si atarudi akiwa na kitu.
Na hakuwa na kitu ya kulipia
Service.
services. Na yule msichana akamwambia, sasa niko na uhakika gani utakuja kunilipa ukirudi? Eh? Sasa wewe fanya hivi,
Mkwaju. Fimbo na
Fimbo.
niachie evidence.
pete.
Hakuwa anajua saa hiyo yeye ni evidence. Niachie kitu cha kuonyesha kuwa utarudi, kwa sababu wale wazee wa huo wakati hawangetembea bila hizo vitu.
Inaitwa kuwekelea siku hizi.
Ah, kaekelea. Ni kufuliza alifuliza, lakini sasa aliekelea vitu zenye ni za dhamana sana.
Kwa Shaila.
Sasa akaacha fimbo, kaacha pete
Shaila.
Pete.
na nini?
Na mshipi.
Na
Ndagũkombithia matano ũkarehe mũrigo.
zilikuwa na aliacha mpaka seal.
Ũkaigithia.
Sasa hiyo ndio ilikuwa mambo yote. Sasa alipofanya vile akaenda akasema, sasa si mimi nitapitia tu hapo nikilipa. Penye alienda kurudi alipata pale penye alichukua yule msichana, sasa hakuna soko.
Soko imeisha.
Kaulizia ulizia soko
Julikana.
hao akamwambia, hey,
Hatujui.
ati kulikuwa na soko ya dini.
Hakuna mtu kama huyo anakuwaga hapa.
Hizo vitu hakunaga hapa, labda huko.
Koinange ya kwao.
Hai, sasa mzee akashindwa, sasa hapa kulienda aje?
Mchengwa.
Alafu sasa kwa kawaida watu si huongea.
Mm.
Akafikishiwa habari akaambiwa, Yuda, msichana wako
Msichana wako. Mzito.
ni mjamzito na ni mjane, mkumbuke. Yuda alisema sasa hebu aletwe kwa kikao.
Auawe.
Aletwe kwa kikao ili
Auawe.
ajadiliwe, na hatua yenyewe inachukuliwa hapo sio rahisi.
Kuuawa.
Msichana akaja. Msichana alikuwa amecalculate mambo zake vizuri. Usicheze na hao wanawake. Walidanganywa na nyoka, wakaleta tunda mwanamume akakula. Sasa hakuna kitu hawezi fanya. Lakini wanawake si wabaya, kwa sababu ni wao wanashikilia mambo mingi sana kwa kanisa.
Ni wazuri sana.
Familia, mama akiwa hayuko thabiti kanisani, that generation is lost forever and ever. Unafikiria mzee atang'ang'ana na watoto wawili? Ati amewatayarisha anakuja na wao kanisani. Wanawake they are very special. Sasa huyu msichana akaletwa kwa kikao. Kasemekana sasa tunataka utuonyeshe ni nani
Father.
Mwenye hii mambo.
mwenye hii mambo, ni nani? Na saa hiyo nani anaongoza kikao?
Ni wazee.
Father.
Elder Yuda.
Mwenye mambo.
Nataka muone picha ya the beauty of the church. Yaani mtu ambaye ameentrustiwa ku lead nyumba ya Mungu ama wana wa Mungu, ndio Yesu alikuwa anawaita hypocrites. Nao wanachochea uwawe kwa sababu anawaambia mambo mingi sana ya ukweli. Anawaambia kuoga huku kunao huku nje kujivalisha hizo pete tuliongea asubuhi, sio hiyo iko na umuhimu. Mungu anaangalia ndani ya moyo. Sasa Yuda akasema sasa kulingana na sheria mtu ambaye ni mjane alafu apatikane ni mjamzito, either atuonyeshe mhusika mkuu kumpachika mimba ama chukuliwe nini
Mutu. Mawe.
hatua. Sasa msichana akasema tu sawa, lakini mimi niko na ushahidi ya kwamba yule ambaye nilishiriki naye aliniachia commitment. Kuna vitu aliacha kama amewekelea. Na yule msichana akaambiwa, kama aliacha kama ameacha kitu, toa hapa. Msichana akaanza kuzitoa, chukua fimbo. Si fimbo kila mzee yuko nayo.
Mm.
Si mnaonaga Nigerians, si wazee wote wanatembea na fimbo.
Mm.
Haya, akatoa nini? Akatoa pete. Ai, pete. Pete kila mtu ako nayo. Kuna mzee ana pete.
Katoa hata mshipi, hata mshipi kila mtu ako nayo. Sasa mambo iliharibika na sasa hapo ndipo sasa alianza kiajia kuthigina gathigino gaseke. Sasa Yuda akaanza kusweat sasa juu zile vitu zimetolewa zote, anaona
Ni zangu.
Zangu.
Anazijua.
kuna mahali nilizitoa hizi, niliziwacha, niliziekelea mahali.
Aliwekelea.
Hai, sasa hapa hii ya mwisho sasa ndio inaharibu maneno. Sasa alikuwa anaomba isikuwe ni yake na ikakuwa ni yake. Lakini kuna jambo la umuhimu sana ambalo alifanya, sababu baada ya yale mambo yote, neno la Mungu linasema kuwa Yuda hakushiriki tena na yule.
Na huyu msichana.
Kwa hivyo kurudia makosa ndiyo mbaya, tunaelewana?
Mm.
Eh? Ukijijua umefanya makosa na ukubali makosa yako na utubu. Unajua kuna rafiki yangu mmoja ananiuliza kwa nini napenda Daudi.
Lakini si makosa alizikosa.
Kwa sababu Daudi alikuwa kila kitu alikuwa anafanya na imani kubwa sana. Kama ni kutubu alikuwa anatubu kwa kweli. Kama ule wakati alikuwa na muda mgumu sana, wakati ali mama ya Suleimani ni Bathsheba ama nani?
Mm.
Yes.
Bathsheba.
Si ni yeye?
Bathsheba.
Bathsheba.
Kwa sababu alimchukua kwa njia zenye hazieleweki. Mtoto walipigwa pigo la kupoteza their firstborn. Elewana?
Mm.
Lakini hakukufa tu hivyo. Aligonjeka kwanza. Na huwa wakati alikuwa amegonjeka, Daudi alianza kujifunga. Ka fast, ile fasting niliwaambia it should be planned. Sio hivyo tu siku moja unasema sabato ijayo ni siku ya kujifunga. Kuna watu hawataweza. Tangazia watu, fanya tutatangaza Pasaka. Mtu anakuwa ready, anatengeneza njia zake, anaacha, kama kuna mtu ako na chuki na yeye anatengeneza. So Daudi alianza kufast wakati yule mtoto alikuwa mgonjwa. Na alifast, kufast. Essence ya kufast ni kufast kama unaomba. Basi sasa ukisema tu una fast na ushiriki maombi, hata kile kitu ambacho unataka inaweza take long Mungu kujibu. Sasa Daudi ndivyo ujue alikuwa serious. Alitoa mpaka nguo za ufalme. Akavaa sackcloth, gunia, na akajipaka mpaka jivu. Sasa akafunga vizuri. Lakini hiyo watu wa Shakahola wakaipata, wanaweza sasa ua watu wengi sana. Juu hiyo yenye unaambiwa hata usivalie nguo alafu muende kwa kichaka. So Daudi yeye alitoa nguo za kifalme, akajifunga na akamlilia Mungu sana. Akamwambia, mimi najua makosa zangu. Anazihesabu, anazitaja, anatubu, anatubu. Na wakati alikuwa anaendelea na that fasting and prayer, ndivyo yule mtoto alikufa. Na alipokufa, wale wafanyikazi pale, hakuna mtu alikuwa anataka kuface Daudi. Lakini mmoja tu alijitia moyo tu akaenda akamwambia, mtoto wako ambaye amekuwa akiugua kwa muda amefanya nini?
Meaga.
Mafariki.
Amefariki. Na imagine sasa Daudi kusikia tu hivyo, fasting yake iliishia hapo. So ni kuonyeshana alikuwa ameomba nini? Mambo mawili, either mtoto akufe ama Mungu amponye.
Na pole.
Unaelewana? Na yeye Mungu juu alikuwa anataka kumuonyesha kweli alikuwa ametenda dhambi sio stahili, yule mtoto akakufa
Kakufa.
kwa dhambi ya nani?
Ya wazazi.
Ya wazazi wake. Na pindi tu aliposikia mtoto wake amekufa, aliachia kuomba hapo. Na akaoga, akaanza kula. Na kutoka hapo sasa ndivyo Mungu sasa alimbariki na nini? Na Suleimani, ambaye alikuwa aendeleze nini?
Uzao.
The kingship.
Na Daudi alikuwa na vita sana. Daudi alipitia mambo mengi kwa sababu hata vijana wake wanataka kumuua. Anawindana na yeye, kuindana na yeye. Eh? Kwa sababu anataka kukua king, lakini baba yake na yeye na Mungu pia ako na mpango yake. Unaelewana?
Mm.
Sasa kukaenda hiyo mambo yote. So Daudi alikuwa anatubu kwa kweli. Najua nataja mambo mingi but nataka tu focus na hapa kwa nini? Ya kuonyesha jinsi kanisa na kuwa ndani ya kanisa
Saidia.
inaweza kusaidia. Unaweza kosa kuwa milionea lakini utakuwa na maisha mzuri katika hekalu la Mungu. Some of these millionaires you see, kuna wakati mmoja Manu Chandari alisema kwa wiki anatumia karibu milioni 2 za madawa because he's sick. Eh? Saa hii kuna watu wanahangaishwa na kansa. Eh? Napata familia, mama amegonjeka nini?
Cancer.
Kansa. Na inafilisisha familia kabisa. Eh? Hata ukiwa na pesa sasa unaanza kuonekana sasa unahitaji usaidizi. Pesa zinaisha, eh? Na kitu ambacho kinaendelea, it's either ifanyike ya miracle ama mtu afe. Kwa sababu kuna watu wana survive. Kuna mtu anaambiwa akona amebakisha miaka 2 ya kufe
Na anasonga
na
Nisonga.
ana survive. Na kutoka hapo I tend to think that hawa watu huwa wanaishi maisha mzuri sana. Kwa sababu wamepitia kila kitu. Sasa hapa tu wanaona tu Mungu peke yake. Wengine hata wanaonekana ni kama
chizi.
wame lose nut, eh? Kwa sababu sahi haoni pesa kama ni kitu. Na ndivyo ujue pesa si kitu. Kuna Alexander the Great. Hadithi ni mingi. Alexander the Great alisema azikwe na nini?
Mikono yake.
Eh? Alisema azikwe na atazikwa azikwe na kuwekwe gold. Nyinyi mnaweza zika mtu na muweke utajiri ya hiyo wakati hapo.
Tutabomoa hiyo kaburi usiku.
Eh?
Tutabomoa usiku.
Kĩgĩtũnyite kĩrumi kĩu.
So
No nginya tumuthikũrie.
Mnazika mnarudi.
na ndivyo mtu afikie mahali kwa kusema kama Job, ati nilizaliwa tu
Uchi.
na nikifa,
Tarudi uchi.
yes, tarudi mavumbini. Eh? Na unagonjeka unatengwa. Juzi niliona kwa hizi mitandao tu mama mmoja ambaye aligonjeka hiyo kansa alitengwa na familia. Umepatiwa miaka 2 ya kukufa, sasa utatusaidia aje Shiko?
Sikufe.
Hata hii Joyful tunakwambia sasa Shiko, nilipata soprano ingine.
Tugawie vitu.
Tunaomba tu ufocus na kupona.
Kufa.
Na kupona ama tunaelewana?
Kukufa.
Yaani wale tu watu ambao walibaki naye, juu hata wao wange make decision ya kumwacha ni mume wake na watoto na Mungu. Unaelewana? So ni vitu mingi sana zinaweza fanyika kwa hii dunia. Yeah? And being healthy na kulala njaa, utalala njaa milele.
Force fasting is okay.
Yeah, fasting wacha niwaambie.
Force fasting.
Hiyo kuforce fasting. Una learn the hard way. But kuna watu wanawish tu wanajua kenye wewe unajua. Ati wewe ukikufa utakufa na matumaini ati nitafufuka.
Mm.
Unaelewana? Eh?
Mhm.
Lakini kuna mtu akikufa anakufa tu.
Imeisha.
Hata anasema achomwe. Eh? Kisemaga the end of the days tutapewa mwili mpya. Unajua saa nyingine hata watu wanajuaga hii maneno. Kwa sababu anasema achomwe na anasema atapewa mwili mpya wapi? Si nijua amesikia watu wa Yesu akirudi.
Tapewa miili mpya.
Yes. So hii kudescribe alikuwa na describe hii na few mentions za vile kanisa inahusishwa na mwanamke. Tusome Revelation 19:11.
Tumalizia story ya Yuda kulienda aje?
Oh, Yuda sasa kulienda hivyo. Nilimalizia ni venye wengine hatukukuwa tumekaa rada. Unajua saa mimi napeanaga hadithi mingi unaweza potea. Yuda decision baada ya kukubali vitu zake zilitolewa, silver yenye ilitolewa tu hivi, akakubali ilikuwa makosa yake, na ndio maana neno la Mungu lilirecord. Philip, ni chapter gani hiyo?
38.
Hiyo chapter 38, enda usome.
38 ya.
Neno la Mungu linasema hakushiriki tena
Ombi.
na yule, yes.
Mwanamke.
Na huyo mwanamke, ndivyo ujue Mungu ako na mipango yake. Uzao wa Yesu ulianza hapo.
Ulipitia hapo.
Ulipitia hapo. Tunaelewana?
Hapo kuwekelea.
Mm.
Eh, hapo kwa kuwekelea. Kwa sababu Mungu huwa angalii. Mungu huwa angalii hayo mambo yote. Eh? Kuna mtu anaweza kuwa prostitute for 10 years huko, lakini akubali Mungu.
Kwa kuwekelea.
Actually, wacheni niwaambie, watu wengi ambao wako thabiti katika kanisa la Kiadventista ni Wakatoliko. Na kutoa Mkatoliko huko nje ni ngumu.
Mm.
Eh?
Mm.
Juu unajua hata wao wanafunzwa kama venye Yesu alifunzwa kama Waislamu. Kurecite, eh? Wengine hata sasa wanaweza kureciteia hiyo kirira walikuwa wanafunzwa.
Mm.
Muislamu pia anaweza kureciteia Quran. Eh? Lakini sisi kufunza tu mtoto aseme in the beginning God created. Psalms na venye iko na mingi, mimi nazijua na Kikuyu. At least wakati wangu nikikua, walimu wetu walikuwa wanatufunza ku memorize neno la Mungu. Naweza sema Psalms chapter 1, ile kuna ile 137. Naweza zisema na Kikuyu, Kiingereza ndio tu siwezi nikajoin.
Haina shida.
So kuna umuhimu ya kufunza watoto wako hata kusoma nini? Biblia, because that's where the culture will start. Ukimuonyesha kusoma Biblia na umnunulie yake. Acha kushinda mkisumbuana na yako. Mnunulie Good News yenye ataelewa kwa haraka. So hivyo ndivyo iko. Sasa Yuda, neno la Mungu linataja hapo, ukienda usome hiyo 38, chapter 38, hakushiriki tena na akakubali makosa yake. Hivyo na hiyo maneno ikaisha. So tusishinde tukisoma juu naona saa zimesonga. In the book of Revelation, Yesu anaahidi kuwa atakujia nani?
Kanisa.
Kanisa. Na kanisa inatajwa mambo ya na bride. Wale wamefanya harusi hapa, mi bado. Lakini niko sure hiyo wakati nitakuwa very anxious. Nikingoja nini?
Bibi harusi.
Bi harusi
Yes.
Tutuite.
Eh?
na utuite.
Nitawaita. So Yesu aliahidi kuwa atarudi kulichukua nini?
Kanisa.
Kanisa lake.
Kanisa lake. Na Yesu kama Mnazari, the only Nazarite who conquered all temptations, kwa sababu niliwaambia asubuhi alikutwa na shetani akiwa amefast 40 days, akaambiwa fanya hii mawe kuwa nini,
Mkate.
Mkate.
na akona njaa, akamwambia nini?
Imeandikwa,
Imeandikwa.
Si mawe tu.
Sio mkate tu, si mkate tu. Sio mawe, si mkate peke yake.
Oh, si mkate tu.
mwanadamu hataishi kwa mkate tu.
Unaona hiyo mambo yote? Na baada ya hapo, unajua nyinyi mnasemaga shetani hana powers.
Yes.
Alichukua Yesu akamfanyia kama yule msichana wa juzi yule alichukua karao wa Kanjo wa Nairobi, akamwambia you wanted a ride, you wanted a free ride, let's go baby, I have time, I have all the time, hata sitaenda kazi, let's go baby.
Mm. I have time.
Akawekwa mpaka barabara ya kulipiwa. Hawakupitia huko kwingine juu alijua naweza fikia mahali Kanjo apatane na wote.
Mm.
Alimuweka kwa expressway. So shetani na yeye aliona Mungu, aliona sasa Yesu ameshindwa, amekataa hii maneno ya kufanya mkate, I mean mawe kuwa mkate. Akamchukua sasa akampeleka ride. Twende. Akamuonyesha, unaona huko kuote huko. Eh? Mimi ukiniinamia tu hivi na unisujudu,
Napea yote.
nitakupea yote. That's how daring Satan is. Yeah? Anaonyesha mtoto wako hai. Sio lazima uende kanisa. Eh? Twende Dundas. Nasikiaga unaimba vizuri sana. Takutafutia manager. Ukulie sauti yako. By the way, uimbaji ni kitu moja inanipatiaga. Na saa zingine nafikiri hata ndio maana maybe sijapatiwa that grace ya kutunga nyimbo mingi. Juu naogopaga sana. Sijatunga mingi, niko na kidogo tu na sijazirelease.
Juu music kama kuna kitu kinatumiwa sana kwa dunia kuentice watu na
Music.
Exactly.
kuwavuta ni
Mhm.
Ni music.
music. Yeah? So wewe hapo utasema kama mzazi, mimi sipendi kelele juu watoto wameweka nyimbo za kwaya. So watoto wakati hauko watakuwa wanaweka nini
Kidunia.
za kidunia, atapatana tu nazo tu ikicheza. Eh? Juu alisikia katoto kengine kikiimba, eh? Nini nini, eh?
Nilisikia kwa TikTok.
Eh? Hivyo hivyo saizi mpaka kwa Wakikuyu kuna ingine inasema maisha noma, yaani maisha tu ni haya. Hawajuagi kuhusu hiyo maisha ingine tumeambiliwa wapi?
Nyuma yale
Huko juu mbinguni. Unapata watu wametekwa tu. Eh, unapata tu Mwadventista anasema ah, kina venye yako kawimbo kalikuwa kameniingia. Eh? Na mwingine, kuna mwingine ule anaitwa Salim something. Yule mwenye anasemaga
Mike Salim.
huyo, yule kijana mdogo. Salim Young.
Salim Junior.
Unaimba naimba la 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 la. Kuna vitu anaimba hapo. Na anakufuru. Anasema vitu ati hatachomeka tena. Yaani vile zile vitu zenye amepitia huku
Samido. Samido.
zimetosha. Ile kuchomeka amechomeka kwa hii dunia. Haoni kama atachomeka tena. Unaelewana? Ndivyo huyo mtu aseme hivyo. Do you know huyo mtu amesikia kuna mahali watu watachomwa?
Mm.
Na kwingine hawachomi.
Kwa sababu baba yao akianza kuimba hakuwa anaimba hizo nyimbo. Yeye alikuwa anaimba nyimbo za Mungu. Unaelewana? Lakini pia yeye ikafika tu mahali akai.
Kaimba.
Sasa hawa waka inherit nini? So sisi kama wazazi tafadhali. Na tena si uangalie watoto pia wewe ujisahau. Eh? Ukisikia kuna women ministry wanaenda mahali kukutana, enda huko. Utapatana na mama ako na shida mingi kuliko zako. Mpeane nguvu. Wazee ndio juu ni wao wanaga mafomu. Sijui sijaisikia kunasemekana.
Siku hizi kuna men's retreat.
Sijaisikia kuna wazee mahali wanaenda. Wazee
Hawana form.
wanajikausha, wanakufa na stress huku. Unajua wamama huwa wanajiachilia by the way. Nalionaga hivyo kwa harusi moja. Wamama kulitokeaga mugithi waliimba. Eh? Waadventista kashindwa we.
Inatoanga copyright.
Eh? Hawa ni wale wale tu tuna
Wanaweka copyright.
Mama na Yesu.
Eh? So wazee ukikaa tu hivyo huu kila wakati punguza hiyo volume. Huu. Sasa hizo mtoto anataka kusikiza lesson. Mtoto anataka kuimba hizi nyimbo za I will go. Eh? Lakini wewe mzee uko tu hapo uko na pressure. Ruto ameongezea school fees. Sasa ukisikia kelele kidogo hivi, hebu punguza hiyo volume. Sikia hiyo volume ni kubwa sana. Eh? Na sasa hizo watoto wanasikiza HCK.
maji.
Yeah? Anyway, naomba tu Mungu atusaidie. Yeah? Tuweze kuona that beauty of the church. Yeah? Kila mtu aweze kuenjoy. I feel happy when I see confident kids. Yeah? Kama huyu mwenye amerudia hiyo wimbo ingerudiwa mpaka kesho. Yeah? Na hapo amekosea.
That's strong.
Eh? Kule kwetu kuna jamaa anapenda kuimba sana. Anaimbaga wimbo iko na stanza karibu 20. Anaweza tunga hata ya 21. Hapo tukiwa tu hapo. Akona that talent. Yeah? So those talents, those are the gifts that we are supposed to mold in a church. Na wacheni niwaambie, take advantage of this wakati hili kanisa bado ni changa. Tunaelewana? Kwa sababu hii kusalimiana mnasalimiana hapa. We were doing that in my church in 2013 wakati tulitengwa. Right now, yeah? Kila mtu ako na gari, wengine. Saa ya lunch ikifika,
Gari yako.
12:30 yake ikifika, wewe shinda tu hapo ukihubiri.
Unaingia kwa wheelchair.
Mtoto wake amesikia njaa. Eh? Na by the way, wazazi mnapenda kutuchezea sana. Mtoto anashinda akikula kwa shule. Ati unajua niko na mwalimu hapa, dada yangu mkubwa.
Hakuna.
Watoto wanaendaga ati katoto tu, teacher, nasikia niko na njaa.
Eh.
Anangojeaga break time. Eh? Ya kwanza, ya pili, eh? Na lunch. Tunaelewana? So wewe kama mzazi, ati mtoto amekusumbua, amekusumbua, unampatia kimandazi. Na sasa hizo kanisa imetengwa, kanisa ni permanent, akulie mandazi kwa kanisa. Are you serious?
Na sasa hiyo unampatia mandazi usikize neno. Na yeye shetani ni nani? Nalala. Hata hiyo neno baada ya yule mtoto hata ungekaa na yeye umwambie sasa hapa. Unajua kwetu tukilelewa tulikuwa na walimu very strict. Hata ukitaka kuomba ruhusa lazima ufikirie sana ni nini unaendea nje.
Jicho tu.
Yeah? But that's why we are here. Unaelewana? Because they taught us well. Mimi nasemaga hivi na naweza rudia. Nairudia mara mingi sana. Mimi CRE sikuwa napita juu ya kusoma. Tuelewana?
Mm.
Ni zile vitu nilifunzwa. Kwanza high school. Mahali mnafaa kuelezea story of David. Watu tunashangaga wewe unapataga tu ACRE.
Tupatie.
Wewe unazi describe. Wewe unaandika tu story na flow. Alifanya akafanya. Mambo ya Yesu pia. Unakumbuka tu Gethsemane. Ni kufunzwa kwa kanisa, si kitabu. Na hiyo education yenye tunafanya tuko almost kumaliza, si mlisema dakika 10. Hiyo education yenye tunatafuta kwa udi na uvumba. I even thank God saa hii Ruto anaifanya
CBC.
kukua nini? Very expensive, hamta afford. Ndivyo at least mukae na watoto wenu muwajue. Kama hii miezi 2 wazazi already topic zilianza on Thursday. Watoto wamefunga, mzazi anatafuta kwa kuwapeleka. Kwa sababu hawezi kaa na wao. Tuliachia watoto nani?
Mwalimu.
Mwalimu.
Na huyo mwalimu akikuwa ni devil worshipper,
Na shosh.
si watakuwa devil worshippers?
Mm.
Gayism, lesbianism. Yeah? I have handled a few cases. Hao watu wana initiatiwa huko. Start in high school. Na inaanza na walimu. Nakupenda. Huyo mtoto unajua ako very naive. Anafikiria tu mwalimu anampenda nini genuinely. Yeah? Na tu hivyo akipelekwa, akipelekwa, akipelekwa. Hizo ndizo vitu tunapitia. So tujifunze sana kufunza watoto wetu na kuwaweka katika hekalu la Mungu, na you will not regret. Yeah? Na ukitaka kuregret pia kosa kuwaongelesha kama Eli, utaanguka na kiti
Vunjike shingo. Ufa.
ukufe kama umeachia akina Beatrice walimu. Na nimesikia mwingine hapa ni kama mwalimu. Yeah? Utaachia walimu kufe na stress. Unajua mwalimu yeye ataendelea kulea watoto wake.
Mm.
Na watoto wa walimu pia wapotokagi sana juu ya kukua mwalimu kukua strict. So you should also be strict. Ni masaa ya Bible study, simu weka chini. Ni masaa ya kuomba. Usipoonyesha culture ya kuomba, hakutakuwa na culture ya kuomba. Na tulisoma lesoni wakati moja ambayo ilituonyesha kuwa the basic ya having a church, basic yake inaanza na familia. Unakumbuka hiyo lesoni?
Mm.
Ilitufunza kuwa kwa familia ndiko kanisa inaanza. Hapa kwingine ni kukua congregation. Tunaelewana? But kanisa ni sisi tunaanza. Wazee wameambiwa vizuri, nyinyi ndiye priests wa nyumba yako. So usipoonyesha kutoa sacrifices, utafanya kama akina Job. Wewe ukaange tu ati watoto wangu walikataa kukuja kuomba na mimi wacha niwaombee. Utasikia walimalizwa na huko. Walikufa wote. Na saa hii venye najua watu hawezi stahimili uchungu ya kupoteza kama wakati wa Job. Kwa sababu hata si wenyewe hatujajua Mungu ni nani. Juu ukipoteza unashindwa sasa aki nitaanza wapi? Umeelewana? Lakini yule Mungu aliyekupatia hao watoto, hiyo familia ndiye anaweza fanya nini? Kubariki tena. Tunaelewana?
Mm.
Yes. Na baada ya hao mengi, mimi namalizia maneno yangu hapo mengi. Na Mungu aweze kuwabariki.
Amen.
Amen.
Na neema yake iweze kuwa pamoja nanyi.
Hadi tutakapopatana wakati mwingine. Tusipopatana hapa duniani, tutapatana wapi?
Mbinguni.
Elda, tufungie kwa ombi.